Mili mili, uko freshi?
Niko vizuri.
Unarudi kwenye fomu.
Narudi kwenye fomu.
Unanenepa mashallah.
Kwani sinenipa na shida gani ndugu yangu?
Makeup mpaka kifuani.
Acha hii mambo ya Lamata ndugu yangu.
Bwana bwana.
Maana kuingia ilikuwa ni mshike mshike.
Kwani wewe Lamata, timu Lamata umeingia leo leo, mbona sijakuona hata siku moja?
Hujai kuniona, this is my first time, lakini I like that.
Au sio? Mchezaji gani anakuvutia anapokuwa na sakata kabumbu uwanjani unasema?
Mimi jamani, kiukweli simjui mchezaji yoyote hapa, nimefuata Lamata na timu yake. Hakuna anayemjua ndugu yangu, hadi nimelipakia makeup. Ili soka nimevalia kiatu, hebu angalia kiatu.
Bwana bwana bwana.
Ah, kipya.
Bei gani hicho?
Bei gani bwana sasa?
Sasa kwa Sharobaro wa Insta hizi. Mambo ya Sharobaro wa Insta uongo.
Okay.
Mambo yetu.
Leo ni mara yako ya kwanza kuja kutazama mechi na chama lako ni Lamata Village, lakini mmefungwa, umejisikiaje?
Ndio. Unajua nikwambie kitu? Ya maniga. Yaani kushindwa ni nani ya kushinda. Oyo, sikia.
Lulu Lulu. Huu una nini?
Kuna Lamata Village.
Lakini mwezi mtukufu wewe ufungi ambalo.
Mimi sifungi, lakini namjua Mungu wangu, najua jinsi ya kumshukuru Mungu. Najua kila kitu cha yani mwanzoni kukosea ndio mara ya kwanza kupatia, na hatujawahi kukosea. Yaani wametukalisha tu watoto sasa hivi. Tunabamiza. Iwe mfuateni baba leo. Kimbia.
E bana, tuko kwenye uwanja wa GSM na timu Lamata bado wanajiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Wale waza kutia udambwi udambwi, love jua kali. Shwari.
Shwari, mambo poa.
Uko poa? Mbona umepoa?
Kwa nini unasema hivyo?
Unakuona kama umepoa, sijaona yale matashtiti yale love bwana yale tunaonaga uwanjani.
Ah, subiri muda ufike.
Uko vizuri lakini.
Vibaya mno.
Umejiandaje kwanza leo?
Sisi leo hatuna kazi. Yaani leo tushamaliza kazi. Sisi tumekuja tu kurelax, kuangalia GSP kiwango chao.
Yaani umemaliza vipi sasa? Wewe unajua mpira dakika kadhaa
Tumesha qualify sisi.
kivipi yani?
Yaani sisi sasa hivi tuko yani kama vile tuko kwenye mazoezi kwa ajili ya robo finali.
Bwana bwana.
Acha.
Umeucheza mpira kabla hujaingia uwanjani.
Wewe, sisi tushamaliza leo, GSP wanakaa.
Love, nimeona list leo, nimeona pale kuna Dora, nimemwona Juma Lokole, nimeona Shilole, nikajiuliza vipi tena kulikoni, ndio starting team.
Tushakwambia hatuna cha kupoteza. Na kama wakituzi tunawaachia wacheze na Kaka King.
Kaka?
Kaka King acheze nao mwanzo mwisho.
Love na babara
Au tutawapa tu masharavu.
anamaliza kila kitu.
Anamaliza kila kitu.
Love najua kuna timu zingine mnaziogopa unajua. Nasikia.
Sisi ndo tunaogopwa. Sisi hatuna timu tunayoiogopa.
Lakini wanasema timu yenu bana sio kwamba ina kiwango kikubwa kihivyo, ni kwamba tu yale makelele yenu ya jua kali ndio yanawafanya watu waogope.
Makelele ndo anacheza pale uwanjani.
Nasikia kwamba mkiwatia jamba jamba yale makelele watu wanaogopa.
Kwa pale uwanjani anacheza maroboti au?
Si zile kelele za kuamsha amsha wachezaji waweze kucheza vizuri.
Wewe tulia uone. Tumesajili kikosi international. Kile kikosi hata kikutana na Simba au Yanga zinakaa.
Mamluki ni wengi na sana, nasikia jua kali.
Mamluki nani? Wewe ushaambiwa Lamata Village. Wewe kijiji kizima unakuwa unawajua watu wote. Shida yenu mmezoea hizi sura za kwenye TV.
Watu walitegemea labda ungemuona Garabi ndani, tungemuona labda Abdulrazak ndani.
Wale sasa ni benchi la ufundi.
Na benchi la ufundi lipi? Abdulrazak anachekecha.
Abduli yule yeye ni mshauri wa timu. Anashauri nani tumpange leo, nani tusimpange.
Bwana bwana. Kwa hiyo tusubiri baadaye tuone hali itakuwaje, si ndio?
Na kuna wengine ni wazee wa timu. Mtu kama Garabi ni mzee wa timu.
Garabi ni mzee wa timu.
Kama vile hivyo mzee Mpili Yanga naye ni mzee wa timu.
Basi sawa, acha tuone baadaye tuone je, yaliyomo yamo au ndio kelele tu za mashabiki wa jua.
Wewe au GSP watoto wadogo. Kwanza wana DM sana, wanasema msije uwanjani, msije uwanjani, mganga tusamee. Tutawaonyesha.
Ngapi ngapi leo?
Asikwambia wewe utaona mwenyewe surprise.
Alafu simesema mchezo umeshaisha, mimi nataka ngapi nisikie?
Tulia surprise, tulia surprise, lakini si chini ya goli 3.
Si chini ya goli 3. Lazima aumie mtu.
Ala, umetuona.
Na ikitokea mmefungwa
Hatuwezi kufungwa sisi. Tukifungwa tunarudisha.
na wewe mtu wa ahadi, ukifungwa unafanyaje?
Tukifungwa tunarudisha.
Wewe mwenyewe mkifungwa ahadi yako wewe.
Tukifungwa sasa sio kwamba sisi tumekuja kama kufanya mazoezi yani.
Warm up ndio hiyo tunaenda kuifanya hapo ndani leo.
Mechi yenyewe bado, yani leo mnawarm up.
Tulia, relax. Enjoy the show.
Sema alafu mpira unaocheza mdomoni huu mimi siutaki.
So mdomoni wewe tulia utaona.
Kwa ina mchezo pia hongereni pia.
Thank you so much bro.
Tunajua haikuwa rahisi, mapambano tuliyaona, lakini leo haikuwa upande wenu mechi.
Yeah, kikubwa mpira ndo tulichocheza, lakini mechi pia inakuwa na matokeo tofauti tofauti, lakini kama mpira ndo tulichokifanya na nizidi kuwapongeza pia walioandaa hili shindano Samia Cup ni kitu kikubwa kinafanya vizuri, so yeah.
Na malalamiko yoyote kwa timu pinzani?
Kitu ambacho wenda naweza nikadoubt ni Sholo kwenda kumkimbilia refa kwa sababu huwezi kufanya hivyo. Hii ni michezo ya kirafiki tu. Yeah, sasa refa sijui refa kama kaweseka anafanya maamuzi, anajichukulia chukulia tu maamuzi, lakini ni mchezo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama, hamna aliyeumia, ni kitu kikubwa.
Sawa sawa. Mna pointi 3 katika kundi lenu, pia mna nafasi kwa sababu mna mchezo mmoja umebaki mkononi. Sijajua mmejipanga vipi kiuchawi, kimbinu kuhakikisha mechi ijayo mnashinda.
Mi sijajua kwa sababu jue hivi ni vitu vya mpira. Lakini pia nimekutana na mtu mwandishi mwingine wa habari pale ananiambia tumeshatoka moja kwa moja, kwa sijui.
Bado mna mechi moja ambayo mkishinda mambo ni mazuri.
Tumebakiza mechi. Tuahidi mashabiki zetu kwamba tutasupport hichi kitu na hichi kitu ni kikubwa. Watu wajitokeze kwa wingi siku akisikia tunacheza, kwa sababu mabadiliko yatakuwepo zaidi. Yeah.
Ila mlitegemea leo labda hichi kipigo?
Hamna kipigo kwa sababu mpira tumecheza sisi. Tumecheza mpira sana. Kama uamini ka review tena mechi, karudie vizuri. Yeah.
Ukiangalia labda mnaweza mkabadilisha usajili, labda mkaweka wachezaji wengine tena.
Hapana, wachezaji tulioko nao ni wachezaji ambao wanajua kucheza mpira, wana viwango vya wachezaji, lakini ni mechi. Yeah, mechi inakuwa ina matokeo tofauti. Yeah.
Ni dakika ngapi zilitosha au zije zitoshe Ibra ingie ndani ahakikishe timu Konde Gang anaiokoa kwenye mambo haya?
Mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kocha leo alininyima namba, kwa hiyo sijajua kuna tatizo gani. Wachezaji kama sisi ndio tunatakiwa tucheze kwa sababu tuna uhakika wa ushindi. Yeah.
Na nimeona kwenye kikosi hiyo ndio ulikuwa kwenye cover pale, nikajua labda leo ndo lazima pale kati.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama na mashabiki zetu, kwa sababu sisi tunaongoza pia kujaza uwanja. Mashabiki siku tunazocheza mashabiki wanakuwa wengi. Wasikate tamaa, watokee kwa sababu hichi ni kitu kizuri kusupport na ni kitu ambacho kinawapa nguvu vijana wengine. Yes.
Uwezo wa team captain unauonaje Harmonize?
Hatuko sawa. Yeah, tuko sawa.
Labda anageuka geuka.
Hamna.
Kwa mkweli tu Ibra.
Nilikuta misukulu yake sema mimi kuna sehemu nipo hapa. Ngoja yaani ngoja nikitoka tuongee vizuri. Yeah?
Carry Mastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.